Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, Jumanne kabisa tulivu, ni siku ya tarehe 25 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa hapa na gazeti letu la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Basi ikiwa ni asubuhi kabisa mubashara Jumanne, gazeti la Mwana Spoti likata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club yawatisha makocha. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa inasema kwamba Faridi ataka Tshabalala abanwe. Faridi atakatisha Balala abanwe. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, hapa sema kumekucha Jangwani, mshikeni Karin Holmes, mzuka wake bara Senzo afunguka mazito. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. King Europa huko leo ni King Europa, hapo ni Bayern Munich yabeba ubingwa na rekodi 3 za kibabe, haijapoteza mchezo wake katika michezo yake, na taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 24, au ni King Europa au ni Bayern Munich. Hapa nasema kwamba Mwanyeto akimbia warembo wa Bongo. Okay, na tugeuza nyuma gazeti la Mwana Spoti upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu na tujuza kwamba Barcelona wamtaka Odibal nafasi ya Messi. Okay, hiyo ni klabu ya Barcelona. Kings of Europe Bayern wabeba taji la Ulaya bila kufungwa. Hiyo ni timu ya Bayern Munich baada ya kubeba hilo taji la Ulaya bila kufungwa. Okay, naam, inapendeza. Tuache gazeti la michezo hilo, kata kio michezo ya burudani, twende kwenye gazeti la The Hard News, yani taarifa ngumu hizo. Tuanze na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumanne ya leo, katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba NEC nyumba za ibada zigeuzwe majukwaa, yasema yaliyo hali hiyo itadumisha amani umoja. Butiku wanasiasa wanaonunua wananchi ni ibilisi. Okay, hiyo ni kauli ya Butiku. Mwalimu kizimbani kwa kosa la kubaka mwanafunzi. Naam, taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, hapa sema kwamba rushwa bado yamsononesha Jaji Warioba. Jaji Warioba asononeshwa bado na rushwa. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Tugeuza nyuma gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba Rose Muhando kuwaongoza waimbaji Septemba 6. Rose Muhando kuwaongoza waimbaji Septemba 6. Naam, ataongoza vipi? Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Wiki ya wananchi, Yanga kuivaa Aigle Noir ya Burundi. Yanga kuivaa Aigle Noir ya Burundi. Okay, hiyo ni wiki ya wananchi. Okay, Bilo asema Zahel kaongeza mzuka Gwambina. Okay, napendeza. Tuachane hilo gazeti, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa, Mwanga wa Jamii linatujuza kwamba upatikanaji vitambulisho vya NIDA bado ni tatizo. Okay, panga la mwisho, vigezo vitakavyotumiwa na NEC leo kuamua wagombea urais, ubunge na udiwani hadharani. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili, panga la mwisho hilo. Okay, naam, hapa kama Butiku avipa neno vyombo vya dola uchaguzi Oktoba. Okay, Warioba aomba Magufuli asaidiwe. Asaidiwe nini? Taarifa hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 3. Tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Lewandowski kinara wa mabao michuano UEFA. Okay, inapendeza. Espen Simba, hii ni bandika bandua. 07 asema Simba hii ni bandika bandua. Huyo ni kocha wa Simba Sports Club. Okay, Yanga yamaliza na Cardinals ya Koba. Okay, kufunga mtaa leo wakimpokea kiungo huyo fundi kutoka Angola Harmonize ndani Jumapili. Okay, Wananchi Day yo. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo ya Jumanne, tukianza upande wa habari inatujuza kwamba mume adaiwa kumuua mkewe kwa wivu wa mapenzi. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Naam, hapa nasema kwamba wagombea wakutana na kiunzi cha pili neki ni cha kurejesha fomu kupambana na mpingamizi kabla ya kuanza kwa kampeni kesho. Joto la ushindani majimboni usipime. Tume yataka wasimamizi wa uchaguzi wawe ofisini muda wote. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi, bado tunalo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba Bayern ni sherehe kila siku. Okay, hao ni mabingwa au Bayern Munich ni sherehe kila siku. Hapa sema Carlinhos kuipangua safu ya kiungo Yanga. Okay, Carlinhos hiyo timu kutoka huko Burundi kuipangua safu ya kiungo Young Sports Club. Okay, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba viongozi dini wataka Tanzania ibaki salama. Makusanyo ya kihistoria, taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Okay, na mabilioni ya JPM yaipaisha Tazara. Okay, wagombea urais kutangazwa leo. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, twende gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba kila klabu Rwanda kupewa milioni 68. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 23. Bayern Munich yafanya kweli, yafanyaje kweli? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 22 kuweza kukupa kindani zaidi historia ya hao mabingwa. Yanga kucheza na timu ya Burundi. Naam, okay, hiyo ni Mwananchi Day. Naam, hapa sema kwamba Onyango afurahi maisha Simba. Onyango afurahia maisha Simba. Okay, napendeza. Twende gazeti la Majira, gazeti la huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Jaji Warioba viongozi wamgeukia watoa rushwa. Jaji Warioba viongozi wamegeuka watoa rushwa. Okay, hapa sema kwamba shirikiano Chadema ACT bado kitendawili. Naam, taarifa hiyo nayo utaipata kindani zaidi katika ukurasa wa 4. Mtendaji mkuu MSD ahoji upelelezi kuto kukamilika. Okay, wakuu wa shule zinazofeli mitihani kushushwa vyeo. Wakuu wa mashule zinazofelisha kushushwa vyeo. Naam, Taifa Leo pia utaweza kuipata katika ukurasa wa 3 kuweza kujua na kila nani nao panga hilo linawakuta. Msajili wa vyama aonya siasa nyumba za ibada, asema wakitumika kisiasa watasababisha kuchaguliwa viongozi wasiofaa. Shekhe aitaka NEC kutenda haki, Shibuda atema cheche. Okay, naam, hiyo taarifa utaipata katika gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Bado tunalo kurasa za mbele zinatujuza kwamba polisi wakanusha kutekwa katibu wa Chadema Luangwa. Naam, okay. Wazazi wakamatwa kwa kuozesha mtoto. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Treni ya kwanza ya abiria mizigo ya wasili Arusha. Naam. Okay, inapendeza. Treni ya kwanza ya abiria ya mizigo ya wasili Arusha. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 13 katika gazeti lako hili hili la Majira. Tukigeuza nyuma, gazeti la Majira upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Yanga kujipima na Ingo Nol ya Burundi. Gimares Yakubu kuwai utambulisho, majukumu ya Senzo yawekwa wazi. Okay, Simba yaanza kuiwinda Namungo. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club yaanza kuiwinda Namungo. Okay, tuachane hilo gazeti, twende gazeti la Rajiji. Rajiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba akabidhi mchango ujenzi wa msikiti Chamwino. JPM atikisa upinzani wa kata tamaa uraisi, ubunge na udiwani. Wapoteza mwelekeo Utendaji wa JPM wa watesa, kilio cha elimu bure, umeme, maji sasa kimeisha. Okay, naam. Basi tuache hilo gazeti, twende gazeti la The Echo. The Echo katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba boost for PSG as keeper Navas set for return to training on Thursday. Okay. Na hapa inasema kwamba Ronaldo Madrid should sign Mbappe over Neymar. Okay, inapendeza. Jamvi la habari tunalo hapa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba madini yalivyokuza sekta nyingine, madini yalivyokuza sekta nyingine. Lengo la serikali ya awamu ya tano ikiwa kutumia madini kusisimua uchumi na imefanikiwa. Mapato yatokanayo na madini hadi Mei 2020 yamefika bilioni 479 kutoka bilioni 194 mwaka 2017. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umepaa na kufikia asilimia 5.8 Machi 2020 kutoka asilimia 4.2 mwaka 2019. Taarifa hiyo zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. JPM akabidhi fedha za kujenga msikiti Chamwino. Inapendeza. Okay, jamvi la habari tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Kanda awaaga mashabiki Simba. Huyo ni Deo Kanda awaaga mashabiki Simba. Sarpong ahidi makubwa Jangwani. Okay, hiyo ni striker mpya huko katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Sarpong ahidi makubwa kwa wanajangwani, timu ya wananchi. Okay, na Bayern Munich yatawazwa mabingwa klabu ubingwa Ulaya, au ni mawinners. Au ni mawinners Bayern Munich. Okay, tuchane gazeti, twende gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba JPM aibua shangwe kuwasili treni Arusha. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 6. Wakazi wa Arusha sasa kuweza kusogezewa hiyo miundombinu ya treni. Okay, Kafulila apangua hoja za Moody's kuhusu uchumi wa Tanzania. Okay, kitimtimu fomu ya uraisi, wagombea wa vyama vyote watakiwa kuzirejesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo kabla majina ya watakao kidhi vigezo kutangazwa rasmi. Taarifa leo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Mapigo 18 Magufuli kiwewe kwa mabeberu, hapa kazi tu. Okay, habari picha hii hapo. Ukitaka taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Coutinho hana uhakika kurudi Barca. Okay, usajili tayari, Yanga imekamilisha usajili wa wachezaji 8 wa kigeni. Yanga Sports Club kumenoga, Guimarães Sogna ndani kuivaa Igo Nol. Okay, hao ni mastreka wapya wa hiyo klabu ya Dar es Salaam Young African. Kesi ya Idris ya Iva. Okay, hiyo ni kesi ya huyo kijana Idris Sultani. Simba Queens yaanza usajili. Usajili gani nao utaupata ndani humo na tuweza kupata taarifa ya au Simba Queens wakina dada. Oh, naam. Twende gazeti la The Echo once again katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Sadiki to embark on ERT speed operations project. Okay, news Bishop warns clergy against joining politics. Okay, TPDC to commit to connect 3,300 houses with nature gas. Okay, now ni TPDC to connect 300 houses with nature gas. Okay, hapa nasema kwamba Kenya MP is in push to treasure to track trillion shillings stashed abroad. Taarifa hiyo utapita katika ukurasa wa 7. When we turn back the HO, katika ukurasa wake wa michezo na burudani linatujuza kwamba boost for PSG as keepers Navas set to return to training on That news can get on the page 23. Here anasema kwamba Ronaldo Madrid should sign Mbappe over Neymar. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, bonyeza hicho kitufe basi ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za hapa hapa Ngosha TV asubuhi na mapema, tukianza na magazeti mubashara kabisa hapa hapa unapata, tukikufuatia na vipindi vyetu mbalimbali ikiwemo VOA, ikiwemo DW, zote habari za ulimwengu zote unazipata hapa hapa Ngosha TV. Cha kufanya tu ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, bonyeza hicho kitufe chekundu kimeandikwa subscribe ili uweze kuwa sambamba na wia kabisa, bega kwa bega, ili uweze kupata taarifa zote za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni Jumanne njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.